Shirikisho la soka humu nchini FKF leo liliandaa warsha iliyoshirikisha vilabu vyote 18 vya ligi kuu humu nchini ili kuvihamasisha kuhusu leseni inavyoviruhusu kushiriki mashindano mbali mbali. Warsha hiyo imewadia takriban majuma 3 baada ya Gor Mahia kuachwa nje ya michuano ya ligi ya mabingwa Barani Afrika kwa kukiuka masharti ya leseni za vilabu.
Kabla ya msimu mpya wa ligi kuanza, madhumuni ya warsha hiyo ni kufahamisha maafisa wa vilabu sheria zinazoambatana na leseni ya vilabu. Shughuli ya kupata leseni ya vilabu inashirikisha vipengee muhimu vikiwemo fedha, miundo msingi na idadi inayotosha ya wafanyikazi.
If you have to be part of something, there has to be rules and regulations. And I think what CAF is doing is that it's slowly trying to make clubs realize that you have to be professional when you get to a certain point.
Kulingana na shirikisho la soka humu nchini, ni sharti vilabu vitimize masharti yaliyowekwa ili vipate leseni kushiriki mashindano mbalimbali.
Club licensing, it's a good procedure because one, it is going to instill discipline in clubs. Because at my club, we insist on integrity, which I think the club licensing is capturing that. Transparency, which is the same thing, the club license is capturing that. Paying players.
Aidha, FKF imedokeza kuwa vilabu vya ligi divisheni ya pili pia vitashirikishwa kwenye shughuli hiyo.
One of the things that is new in this particular licensing regime is that all the applications will be done online for club licensing. And this requires sensitization. The clubs are aware of the regulations that they need to do, and therefore there was need for them just to come and participate.
Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.